Kwa heshima kabisa na taadhima, napenda nimkaribishe mkurugenzi wa TAMUFO, Tanzania Music Foundation, dada yangu mama yetu Stella, aje atuelezee kidogo kuhusiana na TAMUFO, lakini pia atuelezee kidogo kuhusiana na hizi music right ambazo tunatakiwa kuzijua na kuzielewa zaidi. Karibu sana mama yetu kipenzi, karibu sana.
Nashukuru sana, asante. Wi wasanii wa Arusha mpo? Unajua, ukiona wasanii wanaitika kwa sauti ya chini, mara nyingi wanakuwa hawa wasanii wamekosa matumaini, wanafanya kazi kubwa, lakini hawajapata mshiko, au sio? Ni kweli? Jina langu ninaitwa Stella Joel, mimi ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation, lakini ni mmoja wa wakurugenzi wa TAMLISO. Dipa pamoja na kunipa maiki, lakini nimeona kama tulikuwa hatujafahamiana, sijui labda kuna watu ambao walitakiwa tuwatambulishe kwa ufupi, halafu tuendelee. Leo tumemwomba Mheshimiwa Mstahiki Meya awepo, aweze kutuona, aweze kutusikia. Jamani, mna meya mzuri, jipigieni makofi. Mimi toka nimeingia Arusha toka mwaka 2019 niliingia Arusha, nimekuwa nafanya naye kazi kwa karibu, anatupa sapoti ya hali ya juu sana kuhakikisha masuala ya wasanii yanaenda. Na sasa nawashukuru Warumuni wameweza kuniita tena ili tuweze kukaa pamoja kuangalia sasa huyu msanii wa Tanzania au wa Arusha kwa nini hana hela wakati pesa zipo. Na leo nitaeleza habari za pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Dipa, tupe utambulisho kidogo tusije tukaongea tukakanyaga watu wengine, kumbe tukakanyagana. Tutambuane kwanza alafu tunaendelea.
Mimi napendaga kwa sababu na mimi naimba napiga na ile bass guitar. Unatakiwa mwanamuziki kidogo ujisikie. Unajua Baraka anafanya vizuri, anachangamka. Kwa hiyo hebu changamkeni, ndio sababu hapa ni kitu tunakifanya kwa mara ya kwanza tukiwa na mheshimiwa hapa, anataka waone, kwa sababu hizi picha zinaenda mbali, wanakuona. Kwa hiyo kidogo tuchangamke tunapokuwa, kwa sababu tunaanza kitu ambacho ni mwaka umeanza, mwaka wa uchaguzi na mambo yote. Na siku hizi vitu havina siri. Hawa waliokaa mbele hapa hizi wataenda mpaka na rais wetu wa jamhuri ataona. Kwa hiyo tunapofanya hivi vitu kuwa serious kidogo. Ukiambiwa we sema wa ya nguvu, sababu unaonwa. We inakaa vizuri hata kwenye, sababu hata kama uko nyuma wakirekodi wanaona. Mimi nasema kwamba sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Dr. Frank Richard. Sijawahi kusimamia kitu kikaenda ovyo. Ninaposema hapa tunapoenda tumeanza kurasa mpya. Kuna mengi tulipokaa kwenye kikao yameongelewa, lakini ninachosema ni kwamba jifanye tunaanza upya. Siku zote ukianza upya unafanikiwa. Anasema aliyegundua hizi taa unaona zinawaka alijaribu mara 1000. Kwa hiyo usichoke. Hata kama umetunga wimbo, tunga mwingine. Katika nyimbo zote unazotunga kuna wimbo mmoja tu utahiti. Lakini mtu ambaye tumemwalika aje hapa kuongea ataongea kitu kizuri. Sitaki kupoteza point nyingi na mambo mengi. Katibu mkuu atakuja kueleza kwa kinagaubaga, alafu tutaelewa vizuri. Lakini ninachokuomba tu kuwa na subira. Hayo neno subira linavuta heri. Lakini pia kuwa msikivu. Lakini pia uliza maswali kutokana na yatokanayo. Kuna mtu mmoja alimwambia ukienda shule usizungumze yaliyoko nyumbani. Ukienda shule unasikiliza mwalimu anachoongea, afu utamuuliza kutokana na yaliyopo. Lakini ujue mwisho wa siku kuna fomu tutajaza na mambo mengine ili tuangalie mwaka huu tunaupeleka vipi. Lakini najua wasanii wa Arusha mtafurahi kwa sababu hiki kitu ni kipya na kimeanza Arusha. Na Arusha mna bahati, wanasema kwamba Azimio la Arusha lilizaliwa Arusha. Arusha ni katikati ya Afrika, lakini vitu vyote tulivyofanya Arusha si kama TAMUFO vilienda. Inaonekana kwamba Rais wa kwanza wa Tanzania, baba wa taifa, alikuwa anajua siri ya Arusha. Kwa hiyo mnapofanya hiki kitu, fanyeni kama vile kinaanza na kitasambaa Tanzania nzima, lakini nyie mtakuwa walengwa wa kwanza.